أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا. صدق الله العلي العظيم. Mazungumzo yetu ya leo yatajikita katika nukta tano muhimu. Nukta hizi tano tutazungumzia jambo muhimu na zito ambalo ni wasia wa mitume na ni wasia vile vile wa maimamu, lakini ni wasia vile vile wa mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hilo muhimu ni umuhimu wa swala ya usiku, umuhimu wa salatu layl, umuhimu wa tahajjud, na kwa nini swala ya usiku au witri itiliwe mkazo ndani ya Qur'an na ndani ya riwayati, bali kwa nini swala ya usiku iwe ni wasia mkubwa kwa mitume, lakini sio iwe ni wasia mkubwa tu, bali iwe ni jambo la lazima kwa wao, hawaruhusiwi kuliacha. Katika mada yetu hii tutakuwa na nukta tano. Nukta ya kwanza ni hii salatu laili au tahajjud inavyozungumzwa katika Qur'an. Kwa kifupi, zipo aya nyingi ndani ya Qur'ani tukufu zinazolizungumzia jambo la swala ya usiku na uzito wa salatu laili. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Ewe mwenye kujizongazonga nguo, ewe mtu uliyelala, ewe uliyepumzika, qumil laila illa qalila, kuwa na tabia ya kusimama usiku isipokuwa sehemu ndogo. Usimame nusu yake au chini ya nusu au zidisha zaidi ya hapo, na kuwa na tabia usiku, rattilil qur'ana tartila, jitahidi usiku upate muda uisome Qur'ani, lakini kwa tartile, uisome Qur'ani kwa taratibu, uisome Qur'ani kwa utulivu na kwa kuifikiria. Sasa aya zinazozungumzia salatu layl na umuhimu wake na ukubwa wake ni nyingi, lakini niwaambieni tu baadhi ya aya zimemwelekeza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad.
Kwamba apunguze kusimama usiku kwa sababu ya harakati za maisha, kwa sababu wako watu wanahitajia kwenda vibaruani. Wa akharuna yadribuna fil ard yabtaghuna min fadlillah faqra'u ma tayassara minhu. Kuna watu wanahitajia kwenda kutafuta riziki, kuna watu wanahitajia kwenda kufanya mambo tofauti. Kwa hivyo soma kiasi cha Qur'ani, si lazima usimame usiku mzima. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema tena, akiwasifu watu wenye tabia hawalali usiku mzima, wana tabia ya kuamka na kumkumbuka Mungu. Tatajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sifa za watu wanaopendwa na Mungu na mawalii wa Mungu. Tatajafa junubuhum anil madaji', huwa usiku kuna muda wanahama sehemu zao za kulala, hawafulilizi moja kwa moja, huwa wanaondoka kwenye matandiko yao wakinyanyua mikono wakimuomba Mwenyezi Mungu kwa kuogopa adhabu za Mungu, lakini kwa kutumaini vile vile yale ambayo Mungu ameyaahidi, na vile tulivyowaruzuku sisi huwa tunawapatia kwa sababu ya vitendo vyao hivyo. Kwa hivyo aya za Qur'an zimelizungumza mno jambo la salatu llaili. Pili, ukija katika riwaya na hadithi za Mtume pamoja na Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, nao jambo la salatu llaili, jambo la tahajjud wamelizungumza vile vile kwa upana mkubwa, lakini naomba nitosheke na maneno ya al-Imamu Sadiq, mjukuu huyu wa Mtume, mwalimu wa maimamu wa madhehebu zote, mmoja katika aimmatu ahli albayt. Al-Imamu Sadiq anasema, ma min amalin hasanin ya'maluhu al-abdu illa walahu thawabun fil Quran. Matendo yoyote anayoyafanya mwanadamu anakuwa na thawabu zimetajwa ndani ya Quran. Vitendo vyote na amali zote anazozifanya mwanadamu huwa kuna thawabu zake zimetajwa ndani ya Quran, isipokuwa illa salata al-layl, ila swala ya usiku. Tendo la mtu kunyanyuka akasimama akaswali swala ya usiku, tendo hilo fa inna Allaha lam yubayyin thawabaha li'adhimi khatariha inda. Ndani ya Qur'ani Mungu akueleza kwamba anakulipa nini unaposwali swala ya usiku. Kwa nini? Kwa sababu ya uzito wake na ukubwa wake. Thawabu za salatu laili Mwenyezi Mungu anazitambua yeye mwenyewe. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, wanadamu hawajui vipenzi vya jicho vilivyofichwa kwao. Wanadamu hawatambui kuna kitu kinachoitwa qurratu a'yun, kitulizo cha jicho, kitulizo cha mwanadamu. Kitulizo hicho watu wengi hawakijui, lakini hicho watu wanalipwa jazaan bima kanu ya'malun. Qurratu a'yuni ni malipo anayolipwa mtu kwa sababu ya salatu llaili, kwa sababu ya swala yake ya usiku. Nukta ya tatu ni namna ya kuiswali salatu llaili. Namna ya kuiswali salatu llaili ni jambo jepesi, wala si jambo gumu. Nitaeleza kwa sistimu nyepesi ambayo mnaweza mtu yoyote akaifanya. Ni rakaa 11. Rakaa hizi 11 namna ya kuziswali. Rakaa ya kwanza kama kawaida, baada ya kunuia unasoma suratul Fatiha, alafu unasoma qul ya ayyuhal kafirun. Rakaa ya pili baada ya suratul Fatiha unasoma qul huwallahu ahad, unaleta kunuti kama kawaida. Rakaa ya kwanza imemalizika. Rakaa zilizobakia mpaka kufikia rakaa ya 8 Unasoma sura yoyote ufuatayo, au unaweza kuacha sura kwenda tu kusoma kwa suratul Fatiha. Rakaa ya 9 na ya 10, rakaa ya 9 baada ya kusoma suratul Fatiha unasoma qul a'udhu birabbil falaq. Rakaa ya 10 baada ya suratul Fatiha unasoma qul a'udhu birabbin nas. Hapa huleti kunuti yoyote. Baada ya kumaliza hapo unasimama kuswali rakaa ya 11, rakaa moja ya witri, ambayo hii baada ya kusoma suratul Fatiha unasoma qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Baada ya hapo unanyanyua mikono. Sasa kuna nyuradi nyingi hapa zipo, lakini kwa kifupi, nyanyua mikono, soma kunuti. Ukimaliza rukui, nyanyuka tena, sema kunuti ya pili. Sasa kuna aina za kunuti na aina hapa ya adhkari, sipendi nizitaje kwa sababu ni ndefu, napenda hiyo ni kaifia. Hiyo ndiyo namna ya salatul layl. Muda wake salatul layl ni muda gani? Ni kuanzia nusu ya usiku mpaka inapotokea alfajiri ya kweli. Yani kwa hivi sasa kwa uchache ni kuanzia kwenye saa 6 za usiku ndio muda wake, moja kwa moja inaendelea mpaka takriban saa 11 na dakika 20 au saa 11 na robo. 6 ya usiku mpaka 11 na robo, hapa muda umekwisha. Na alafu kila unaposwali swala ya usiku karibu na alfajiri ndiyo muda mzuri zaidi. Mungu anasema katika Quran, wa bil ashari hum yastaghfirun, na kile kipindi cha daku huwa wanataka msamaha. Ni kipindi muhimu sana kipindi kile, waktu sahar, kipindi cha daku ambacho kwa hivi sasa kwa uchache ni kuanzia kwenye saa 10 mpaka kwenye 11 na robo, 10 mpaka kwenye 11 na robo, ndiyo thawabu zinakuwa nyingi zaidi. Kila inapokaribia alfajiri ukiswali salatu laili, kwa sababu unasimama una nguvu za kutosha, unasimama una uchangamfu mzuri, hapa inakuwa thawabu ni nyingi zaidi. Kwa kifupi ndugu zangu, hiyo ndiyo salatu laili. Napenda nitaje tu pasi na kutaja riwaya fadhila katika nukta yetu ya 4, fadhila za salatu laili. Ndugu zangu, salatu laili katika riwayati za Mtume na Ahlul Bait kuna fadhila nyingi mno, lakini ikutoshe moja, salatu laili sharaful mu'min, la ilaha illa Allah, sharaful mu'min. Unapotaka uwe ni sharifu, unapotaka uwe na hishma, unapotaka uwe na adab, moja, kuwa na tabia ya kuswali swala ya usiku. Swala ya usiku inampa mtu heshima, inampa mtu adabu, inampa mtu aina fulani ya haiba. La ilaha illallah. Salatu llaili ni sunnatu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pili, salatu llaili ni sunna ya Mtume. Alaikum bisunnati, kuweni na tabia ya kufuata mwenendo wa Mtume. Kwa hivyo mtu anayelala mapema ikafika saa 10 akaamka akaswali rakaa 11 za tahajjud au za salatu llaili, ajue ya kwamba anafuata sunna ya Mtume Muhammad. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Usiku simama upate ibada ya sunna. Ni sharafu iliyoje, ni utukufu ulioje mtu anayelala kwenye kitanda kizuri cha kupendeza ha? Kitanda kizuri cha kupendeza, kitanda 6 kwa 6, godoro la Arusha, ha? Godoro la Arusha, chumba kizuri. Inapofika saa 10 kamili, kitanda kizuri unakiacha, unachukua udhu, unakwenda chini, unamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo zuri la kufurahisha na la kutia nur. Lakini tatu, salatu laili ni daabu salihin. Ndiyo tabia ya watu wema, wacha Mungu, mawalii wa Mungu, watu wanaompenda Mungu, watu wanaopenda kufanya relationship nzuri na Mungu. Sifa yao wao husimama usiku, hawalali moja kwa moja wakaamshwa ni mwadhini wa asubuhi, Allahu akbar, Allahu akbar. La, wao hujitahidi saa 10 wakaamka wakamlilia Mungu.
Ndiyo daabu salihin. Na sitomsahau Sayyidi wa Maulaya Amiri lmuminin wa qaidi lghurri lmuhajjalin imami lmashariqi walmagharib asadillahi lghalib Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, mwenyewe akiwasifu as-salihina, wacha Mungu. Moja katika sifa zao, moja katika manaqibu zao wacha Mungu, amma lailu fasafuna aqdamahum talina liajzai lquran yurattilunaha tartila. E wallah, moja ya sifa za watu wa Mungu, ikifika usiku wamesimama wanaisoma Quran. Wanaisoma katika mazingira gani? Wanasoma Qurani tartilan, wanaisoma polepole, hawana ulazima wa kumaliza juzuu 10. Ni aya 3 4, lakini aya wanasoma wanafikiria Mungu anasema nini hapa. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila. Mungu umeniumba kwa nini? Kwa nini niko duniani? Kwa nini kuna hili? Ya Rabbi, mimi makosa yangu. Subhanaka faqina adhaban nar. Moja ya sifa za wacha Mungu huamka usiku wakaisoma Qur'ani kwa tartili, na ina athari kubwa kuisoma Qur'ani kipindi kile, athari kubwa sana. Katika fadhail, katika fadhila za salatu llaili ni mutridatu dai anil ajsad. Salatu llaili ina tabia ya kuondoa maradhi ya mwili. Ukiwa na tabia ya kuamka mapema, ukiwa na tabia ya kuamka saa 10, ukaamka ukasimama ukapata rakaa zako 11, maradhi madogo madogo ya ovyo ovyo yatasambaratika kwenye mwili, hayakuathiri wewe, maradhi yataondoka. Moja ya mambo ya fadhila za swala za usiku. Swala za usiku, ndugu yangu, tubayidul wajhi, inamng'arisha mtu. Huoni kuna watu wanapotokea mbele wanang'ara? Taban, kung'ara sio weupe. Inawezekana ukawa ngozi yako sio mweupe na unang'ara. Huoni kuna watu wanapotokea mbele yetu kuna nur, nuru ile inatubabaisha, inatunyima amani. Bi abi wa ummi Amirul Mu'minin Sayyiduna Ali, mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa anapotokea masahaba wa Mtume wanasemaje? Wanasema jaa Aliyun la ilaha illa Allah, dakhala Aliyun la ilaha illa Allah, wasala Aliyun la ilaha illa Allah, Ali amekuja, la ilaha illa Allah. Yani macho yote yanamgeukia Ali. Kuna nini? Kumbe ni Ali anakuja, la ilaha illa Allah. Kwa nini? Kwa sababu ya ung'avu aliyokuwa nao, kwa sababu ya ibada yake ya usiku aliyokuwa nayo, inampa nur, inampa haiba, inampa hishma. Na marajii wetu, maulama wetu wakubwa wote, ukikaa nao wana nur si ya kawaida. Kikaa na Ayatullahi al-Udhma Agha Sistani hafidhahu llahu wa raa, zaimu lhauzat alilmiya. Ukikaa na Alimamu Lkhamenei, kiongozi wa Waislamu wote duniani, ukikaa naye utaona nuri inavyotoka katika uso wake. Moja ya siri ya heshima ile na haiba ile ni kwa sababu ya salatu llaili, kwa sababu ya swala ya usiku. Salatu llaili, ndugu zangu, tuhassinu lkhuluq, inafanya uwe na tabia nzuri. Umeamka saa 10 ukaisoma Quran, ukaleta istighfar, ukamwomba Mungu akuhafidhi na maasiya. Wewe unaweza kutukana asubuhi? Huwezi kutukana hata siku moja. Unaweza kwenda ofisini ukapokea rushwa? Umeamka salatu llaili usiku ukamlilia Mungu, unamwambia Mungu, unajika ya mawjudan fi kulli makan la'allaka tasma'u nidai faqad adhuma jurmi wa qalla hayai maulaya ya maulai hatta mata wa ila mata aqulu laka alutba marratan ba'da ukhra thumma la tajidu indi sidqan wala wafaa faya ghawtha Thumma wa ghautha bika ya Allah min hawan qad ghalabani wa min aduwin kad istaklaba alayya wa min dunya qad tazayyanat li wa min nafsin ammaratin bisui illa ma rahima rabbi. Mungu, nimeamka usiku wa manane nakusemesha wewe Mungu tu, simsemeshi mwingine yoyote. Mungu, kila ninavyoangalia matatizo ya dunia, Mungu nashindwa kuvumilia. Lakini ya Rabbi, kila ninavyokumbuka kifo hapa, Mungu ninakosa amani. Lakini Mungu, kila siku mimi nakukosea, lakini nakuambia hivi ya Rabbi, kama kuna watu wa ovyo ovyo wanaokukosea kila siku umewasamehe, mimi ni mmoja katika watu wa ovyo ovyo. Mungu, naomba unisamehe, naomba unihurumie. Mungu, mimi matamanio ya nafsi yangu siwezi kuyadhibiti. Leo nasema sitofanya maasi, kesho narudia pale pale. Leo nasema sitosema urongo, kesho narudia uongo ule ule. Mungu, nakuomba unihurumie. Siku ambayo nitakuja niko peke yangu, nimetoa macho, sina la kufanya, naangalia upande wa kuume, upande wa kushoto, hakuna mtu wa kuweza kunisaidia. Mungu, naomba unisaidie mimi na baba yangu na mama yangu. La ilaha illallah. Maneno hayo unaweza kuyasema saa 10 alafu asubuhi ukawa unakula rushwa. Unaweza kuyasema asubuhi saa 10 alafu saa 2 usiwajibike kuingia kibaruani. Unaweza kuyasema maneno haya alafu ukafanya ghishi, ukafanya hadaa. Kwa hivyo salatu laili zinatengeneza tabia ya mtu. Lakini si hivyo tu, salatu laili tujlibu rizq. Watu wenye tabia kusimama saa 10, shilingi mbili mbili hazikauki mifukoni. Senti senti za karanga hazikauki, zinakuwepo. Kwa nini? Kwa sharafu ya qiyamul layl. Ina tabia ya kusahilisha mambo ya riziki, ina tabia hiyo. Lakini jingine la mwisho, na ni mengi mno, napenda ni yanakili haya maneno ya Maulaya wa Sayyidi Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Katika wasia wa Mtume kwa Ali alimwambia hivi: ya Ali, katika wasia wa Mtume, angalia maneno mazito haya, ya Ali usika fi nafsika bikhisalin ihfadhaha anni. Ali, nakuhusia mambo mengi sana, naomba uiweke kichwani hayo, usije ukayasahau. Sasa angalia Ali anahusiwa. Katika aliyohusiwa aliambiwa hivi mara tatu, 3 times, wa alaika bisalati llaili. Ali, usije ukaacha swala ya usiku. Ali, usije ukaacha kusimama usiku saa 10. Wa alaika bisalati llail. Mtume hakutosheka na hivyo, akamwambia tena Ali, wa alaika bisalati llail. Ali, usije ukalala mpaka saa 12 mwadhini akuamsha. Uamke saa 10 upate swala ya usiku. Mara ya tatu akamwambia tena, wa alaika bisalati llail. Ali, usije ukaacha swala ya usiku. Kwa hivyo ndugu zangu, muumini wa kisawasawa haachi salatu llaili. Na ili usije, kwa sababu ni makuruhu kuiacha salatu llail. Salatu llail katika riwayat ni makuruhu kuiacha. Al-Imamu Sadiq anasema laisa min shi'atina man lam yusalli salata llail. Nataka maneno mazito kama hayo. Laisa min shi'atina, si katika shia wetu ambaye haswali swala ya usiku. Mashia wetu ni akina nani? Mashia ni wale ikifika saa 10 wamekusha amka wanamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao ndio mashia. Kwa hivyo sifa ya shia anaamka saa 10. Sifa ya shia unaamka saa 10. Sasa kwa kuwa mwanadamu huwa wakati mwingine usingizi unamchukua, wakati mwingine kazi ni nyingi, kazi ni kubeba mizigo mizito mizito, unachoka. Sheria imekupa ruhusa, unao uwezo wa kuswali salatu laili kabla ya kulala, yani kabla ya muda wake. Saa 3, saa 4 umechoka, unataka ulale mapema, kesho una kazi ya kwenda kibaruani, kibarua ni kizito. Fiqhi inakuruhusu uswali salatu laili kabla ya wakati kuingia. Kwa hiyo unaweza ukaiswali saa 3, saa 4, lakini sio kwa nia ya ada, ni kwa nia tu iswali ala ma fi dhimma, na iswali. Na unayo ruhusa kama umepatiliza saa 10 hukuamka, unayo ruhusa ya kuiswali salatu laili baada ya asubuhi, yani unaweza kuilipa.
Na kuilipa ni bora kuliko kuitanguliza. Kama umeshindwa kuamka saa 10 na wala hukuiswali mapema, unayo ruhusa ya kuilipa. Katika riwayat, Mwenyezi Mungu anajifaharisha mbele za malaika, anawaambia malaika wake, unapoilipa swala ya asubuhi au swala za usiku unazilipa mchana. Mungu anawaambia malaika wake, muangalieni mja wangu, undhur ila abdi, muangalieni mja wangu analipa swala ya usiku ambayo sio lazima kwake, muambieni nimekusha msamehe madhambi yake. Naomba swala watu. Kwa hiyo unayo ruhusa ya kuilipa. Napenda nitaje kisa kizuri hiki cha kufurahisha maulama wetu walivyokuwa wakitilia muhimu jambo la salatul layl. Ayatullah al-Udhma Zaimu al-Hawzat al-Ilmiya fi asrih, Ayatullah Muhsin al-Hakim At-Tabatabai, Said Muhsin katika maulama wakubwa wetu wakati wake. Bwana huyu siku moja ameingia akitoa darsa yake ya Bahthul Kharij. Alipoingia darasani akaanza kulia, kila akijaribu kusema kusomesha hawezi. Saidna, nini imetokea, mbona unalia? Saidi mwisho akamwambia, jamani, mnamuona huyu mtu aliyekaa hapa? Huyu anaitwa ni marja, huyu anaitwa ni naibu wa Imamul Hujja. Huyu mnayemuona ndiyo kiongozi wa makabila ya hapa Iraki, Raisul Ashair. Leo hii ana miaka 40 kutoka amebaligh, leo hii hakuamka kuswali salatul layl. Hicho ndio kinachomliza. La ilaha illallah. Kutoka amebaligh, kutoka amekuwa ni mukallaf, sheria inamlazimisha mambo, kutoka ana miaka 15, kutoka ameitwa ni baligh, hajawahi kuiacha salatul layl. Leo sio salatu subhi, la, salatu layl leo ameiacha. Kinachomliza ni leo ameacha salatu layli na hajawahi kuiacha kutoka amebaligh. Hivi ndivyo maulama wetu. Lakini nataka niulize, why? Kwa nini huu muhimu aya riwaya mpaka si Shia ambaye hasimami saa 10 kuswali swala ya tahajjud? Kwa nini? Kuna nini? Naomba tuisome hii aya. Inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Ha! Inna laka fi nahari sabhan tawila. Maneno mazito kabisa. Kwa nini huu muhimu wa kusimama usiku? Why? Kwa nini tusilale mpaka saa 12? Kwa nini? Kwa nini salatu laili? Mungu anamwambia Mtume lazima usimame. Kwa nini? Kwa sababu wewe hii swala ya usiku unaposimama, nashiata llaili hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila, inakufanya unakuwa makini na madhubuti. Kwa nini? Inna laka fi nahari sabahan, wewe mchana una mambo mengi unayoyafesi duniani. Ili uweze kusimama kwa miguu miwili, uweze kupambana, lazima uamke usiku. Ndugu zangu, siri ya salatu llail ni kukupa uwezo wa kupambana na mambo mengi yanayotokea duniani. Unahitajia thabati. Leo dunia na kila mahala panakabiliwa na adui anayeitwa shetani. Inna shaitana lakum adu. Shetani leo ametuzunguka kila mahala, katika kila section shetani yupo, na ametukalia pale pale katikati ya njia iliyonyoka. Shetani hajakaa mbali. Leo matapeli wakubwa ni vijana wa Kiislamu, waongo wakubwa ni vijana wa Kiislamu, Waliokosa uaminifu ni vijana wa Kiislamu. Waliokosa kukaa vizuri na watu ni vijana wa Kiislamu. Ukiangalia watu wanaofanya matukio ya ujambazi kama ni 6, basi 4 watakuwa ni vijana wa Kiislamu. Walioathirika na madawa ya kulevya 90% ni vijana wa Kiislamu. Vijana wanaoishi katika mazingira magumu na mazingira hatarishi ni vijana wa Kiislamu. Watu wanaoishi kwenye maisha magumu na hali mbaya ya uchumi ni Waislamu. Wanahitajia tathabut, wanahitajia kukita miguu, wanahitajia kuwa makini, kuwa ngangari, wanahitajia kujipanga. Na hayo yote hayatowezekana isipokuwa moja ya vitu vinavyosaidia ni hichi kitendo cha kumrudia Mungu na kuamka mapema na kuamka saa 10 kwa ajili ya swala ya usiku. Tuna fesi mengi leo katika dunia. Zamani ili umkosee Mungu baadhi ya madhambi lazima ufanye safari. Zamani ili ukasikilize mziki ambao ni haram unahitajia kutoka nyumbani kutembea na kulipa gharama za gari. Leo hatuhitajii kwenda kwenye kumbi za mziki. Mziki unatembea nao mfukoni kwako masaa 24. Tena mziki mzito. Zamani ili ukaone haramu kwa macho yako mawili, uende kwenye jumba la sinema ukaangalie sinema mbaya. Leo sinema mbaya hazihitaji kwenda kwenye mabanda ya sinema, na mabanda ya sinema yameshuka thamani. Watu waende kufuata nini? Kasimu haka ni filamu gani unayotaka ambayo hutoipata hapa ndani? Sasa ni shetani yuko mfukoni huyu, tunapambana naye. Mwalimu Google huyu, mwalimu huyu anahitajia tathabut, anahitajia kukita miguu miwili. Miguu hiyo moja ya sababu ni salatul layl. Kipindi hiki ambacho dunia imekuwa ni mahala penye matatizo mengi, kila mabalaa yako hapa duniani leo. Leo dunia ina mambo mengine, lau babu zetu watafufuliwa, wallahi watamuomba Mwenyezi Mungu wafe warudi akhira. Lau babu zetu watafufuliwa wakaja wakayasikia baadhi ya mambo hivi. Sisi katika ardhi ya Tanzania miaka hiyo ya nyuma tuliwahi kusikia kwamba albino anauawa akakatwa viungo na ndiyo jambo la kumfanya mtu awe tajiri? Fikra za kishirikina hizi hatukuzisikia kwenye miaka ya 70 wala kwenye miaka ya 80. Tulikuwa tunaishi na maalbino tunawaita mazeruzeru, na lilikuwa neno la kawaida wala halina mushkili wowote, tulikuwa tunaishi nao tu. Albino alikuwa ni mtu wa kawaida katika jamii yetu. Leo tumekuwaje kuwaje mtu mwenye matatizo ya ngozi yake hii aishi katika amani, hana utulivu duniani? Tunahitajia nashiata llail hiya ashaddu wat'a. Tunahitajia usiku kusimama kutafakari, wai aina tadhhabun, tunakwenda wapi? Leo babu zetu wakifufuliwa leo, babu zetu akina mzee Mwaesela sijui wakifufuliwa leo, alafu waje wasikie kwamba dunia leo kuna kitu kinaitwa ushoga na kuna vyama vinatetea haki za shoga, na neno shoga leo naweza kulitamka katika mimbari kama hapa, wallahi watalia wamuombe Mungu wafe wasiishi tena hapa duniani. Dunia inayojuzisha mwanamume na mwanamume waoane, na liwe ni jambo la kawaida katika jamii. Na hao wanaoitwa watawala wa dunia, la rahimahumullahu qatibatan, wanaosaidia nchi hizi Na watuwekea masharti wakati mwingine, tunawaleteeni balozi shoga, lazima mumkubali, wala tutakata misaada yenu. Kateni misaada, tunaja na nyinyi. Kateni misaada yenu. Mambo haya yanahitajia nashiata laili, kurudi kwa Mungu, kumwangalia Mungu. Leo ndugu zangu, hatujui watoto wetu tutawalea vipi, hatujui. Sisi Waswahili tulikuwa mtoto tunayemchunga akitoka lazima atoke na mama, atoke na dada yake, atoke na kaka. Ni mtoto wa kike. Mtoto wa kike ndiyo anayelindwa kwenye jamii yetu, wasije wakapatikana wakorofi wakampa ujauzito usiokuwa mbele na nyuma. Ndiye aliyekuwa analindwa mtoto wa kike, ndiye anayepangiwa taratibu. Leo hii mzazi lazima awe anawaangalia watoto wa kike na watoto wa kiume. Kama kuna kipindi mzazi lazima awe karibu na wanawe wa kike na kiume, hakuna kama kipindi hiki. Ndugu zangu, haya yote yanahitajia nashiatul lail, hiya ashaddu wat'an wa aqwa muqila. Lakini mwisho niseme, zamani na wala si zamani hivyo, na hili nalisema mara kwa mara, tulikuwa tunajuana sote ni Waislamu, Wahindi au ndugu zetu Makoja. Kumbukumbu zangu zinaniambia kwenye miaka ya 90 katika mji wa Arusha, Wahindi Mashia walikuwa wakiswali swala ya Ijumaa, sio msikitini kwao, wakiswali swala ya Ijumaa kwenye msikiti mkubwa wa Ijumaa wa Arusha. Lilikuwa ni jambo la kawaida mno Mashia kuswali kwenye misikiti ya Masuni, kitu cha kawaida, ni jambo wala haliulizwi, kama vile ilivyokuwa kawaida maibadhi. Sasa leo hii tunahitajia basira, tunahitajia uoni, tunahitajia utambuzi, tunahitajia kujua mambo ili tuweze kujua adui ni nani, rafiki ni nani. Hayo yote ni nashiatul laili. Inna nashiatal laili hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila, inna laka fi nahari sabhan tawila, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwallah. Amma ba'd, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Wa salli ala amiril mu'minin wa qaidil ghurril muhajjalin imam al-mashariq wal magharib asadillah al-ghalib sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa salli ala sibtay ar-rahmati wa imamihi al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima. Wa salla ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far wal-Kadhim Musa wal-Rida Ali wal-Jawad Muhammad wal-Hadi Ali wal-Hasan an-Naqi az-Zaki al-Askari wa Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin, naqis a'da'aka a'da'a ad-din, واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على محمد وآله الطاهرين وأقيموا الصلاة.